Kama mtumishi wa Mungu nikitazama Mungu alivyokuumba, hajakutengenezea njia mbaya. Mungu alikutengenezea njia nzuri ambayo iendayo katika maisha ya milele, njia ya mwanga. Lakini kuna pepo fulani ambaye aliingilia maisha yako, anataka kukubadilishia njia ili uweze kwenda katika njia mbaya ambayo itakupeleka katika kifo. Na pepo huyo ningeomba kidogo uweze kupiga magoti ili tuweze kumwondoa katika maisha yako, uweze kutumikia Mungu kama ndugu yako Alia anavyofanya. Maana nikitazama naona kuna pepo ya umalaya ambaye ameingilia maisha yako. Tafadhali piga magoti tuweze kuomba pamoja.
Mchungaji, usinizoee. Unaona nimekuheshimu, nimejitahidi kukaa kimya. Hivi unaniambia nikupigie magoti. Wewe ni Mungu nikupigie magoti?
Shababababa la baba shakala saka sokotoko saparakasa.
Unafaa uokoke hivi vipi? Dada yako ndio huyu.
Na unisahau usinitafute tena. Dada na wewe tutaonana nyumbani. Dada wewe subiri tutaonana wewe. Usinitafute.
Ila naomba samahani sana kwa ile picha hapa. Sio na wasiwasi. Ila naomba uombe.
Kawaida mimi namjua ni dada yangu.
Ndio, ombe huyu dada yako unaona? Nilikwambia mimi siwezi nikawa dem chizi. Ila naomba tu kama ni Mkristo muombe aokoke. Atoke kwa njia ya giza, afuate njia ya mwangaza. La sio hivyo atapata Bwana na I swear atapata Bwana.
Mungu atamsaidia tu.
Ila usiwe na wasiwasi, naomba unisaidie hivi. Kipaji chako tushakielewa, nishasikia unaimba vizuri na talanta, tutakusaidia. Naomba uache namba yako hapa. Kitu nitafanya nitakuconnect na IGSU.
Ah.
IGSU. Kupitia kule itakuwa rahisi sana.
Ndio.
Si ndio? Haya, fresh, weka namba yako hapo. Kwa simu yangu tu hapo. Andika namba yako hapa, nitakupigia simu, tutawasiliana. Ila usiwe na wasiwasi, mambo itakuwa fresh.
Na asante sana. Mungu mbestia na Mungu awabariki.
Okay. Haya.
Nashukuru kwa kunisaidia.
Haya, nitakupigia simu.
Haya, mbarikiwe sana.
Pia na wewe.
Chagua njia yako nzuri. Turagushima Mana nziza kubitangaza wakoze, waturinze uyu mwaka wose, shimwa Mwami. E Mungu, nataka kupiga simu kwa IGSU Ministries. Baba, naomba wapokee simu yangu na wanijibu vizuri. Yesu, naomba majibu sahihi. Najua nataka kutumikia kupitia kipaji changu. Mungu, naomba unisaidie. Amen. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Kuna producer alinipea namba yenu, akanambia kama nikipita kwenu mnaweza mkanisaidia zaidi. Na nyimbo zangu nataka kutoa, ama mnaweza hata mkanisaidia kwa njia nyingi tu. Unasema ni wapi? Naweza nikakuja leo saa 11. Haya, asante, nitakuja tena. Mungu awabariki. Amen, amen. Mbarikiwe sana. Naria, unaenda wapi nayo mavazi ya umalaya hivyo? Hebu heshimu mwili wako basi. Hiyo ni hekalu la Mungu. Sasa dada, nikuuliza. Unaniambia ati navaa mavazi ya umalaya, si ndio? Ati navaa kama malaya. Kama mimi ni malaya namba 1, wewe ni malaya namba 2. Chagua njia nzuri Nadia, ungali mzima. Nadia, ukikufa utakuwa na maamuzi tena. Wewe ni malaya mwenzangu tu. Si nilikushika na mume wangu kule, hata si mume wangu tena. Kwanza nimekuachia ile takataka. Angalia venye mimi nafanana. Si unaniona? Unaona mimi na watu ati tuko mapacha. Kwanza mimi na wewe si mapacha. Mimi naona naweza kosa mume. Mimi sikuwa naenda kuangalia mume wako. Nilikuwa naenda wanisaidie tu kuhusu uimbaji wangu. Nilikuja tumtumikie Mungu. Mungu wangu analipa. Mungu atatulipa Nadia. Asha kulipa? Nipe basi 5,000 hapa naenda kunywa bia. Ati Mungu wangu analipa. Kama Mungu wako analipa, wangu analipa zaidi. Na uachane na mimi. Usinifuatilie nyinyi na kaka. Nataka kufuatilia mambo yangu, mniache. Mniache, mtaniona nyinyi.
Ndugu yangu, chagua njia yako, Nzuri ukiwa bado uko hai, kwa sababu siku utakufa utakuwa na maamuzi tena, unayo nafasi.
CEO of IGSU Ministries, WhatsApp audio.
Yes, mtumishi.
Haro Yaya Blaze, bwana mteule. Mnaendelea vizuri huko nchini Australia?
Niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Oh, na sisi tunaendelea vizuri. Tuko salama, tunamshukuru Mungu kwa kuiendesha ministry vizuri. Wow. Oh, karibu.
Asante.
Ingia. Yes. Yes. Oh, nilikuwa nataka kupata information kuhusu tawi la ministry nchini Canada na Marekani pia. Umewapigia?
Ndiyo, nimeweza kuzungumza na msimamizi wa ministry huko Marekani na wa Canada pia.
Wow.
Wamepata emails mingi za watu wanauliza kisi ministry inatumika na vile wataweza kuanza drop hizo maform zao ili waweze kufanyiwa audition. Messages mingi, calls mingi napata huku na huku. So kwa hiyo tunaendelea vizuri na natumai kufika mwisho wa huu mwaka huu tutawajulisha hiyo step tutakuwa tushafika eko na ministry itakuwa mzuri. Nafikiri kuanzia mwaka kesho tutaanza kupanga concert sasa.
Amen. Amen. Mungu ni mwema sana. Apewe sifa. Kwa sasa sisi Afrika tuna waimbaji zaidi ya 3,000 mpaka sasa. Kwa hiyo Mungu ameleta uamsho mkubwa sana katika waimbaji kabisa.
Mungu anazidi kubariki
Sasa kidogo nina mgeni hapa ambaye nimempokea. Sasa nitakupigia baadaye ili tuweze kujua ministry ina waimbaji wangapi mpaka sasa hivi kwa ujumla.
Sasa mtumishi, see you later, see you, bye.
Asante. Na samahani sana, ulinikuta nikiongelesha kiongozi mwingine huko nchini Australia ambaye anasimamia tawi la ministry hii ya IGSU nchini Australia. Karibuni sana binti wa Yesu.
Asante.
Kwa majina naitwa Apostle Happy River, ni kiongozi wa ministry hii ya IGSU Ministries. Tumekupokea katika IGSU Ministries International Gospel Singers Union.
Asante.
Una habari gani na nini ambacho kimekuleta?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ama niseme mwimbaji wa gospel music. Ndio.
Kwa hiyo wewe ni mmoja wao wa wale ambao hawana uwezo kabisa wa kuweza kurekodi nyimbo studio, si ndio?
Niliwaona kwa mtandao, nikaona kama mnasaidia waimbaji wako na vipaji hawana uwezo wa kutoa nyimbo zao.
Okay.
Ndio.
Nitakuruhusu kidogo uweze kuonana na secretary, kisha ataniletea maelezo yako na tutajua jinsi gani ya kukupokea.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Samahani binti, samahani kidogo. Unaweza ukarudi kidogo. Samahani, ningependa uweze kuniimbia kidogo ili na mimi pia nipate kusikia sauti yako, tujue tumempokea mwimbaji mwenye kipaji cha aina gani.
Walinichafua kwa maneno yao ya uongo, wakanisengenya ili watu wanichukie, lakini Mungu akanisafisha na kunipa kibali, lakini Mungu akanipa kuendelea kukubalika mbele zao. Walinitenga kwa sababu ya ufukara wangu, lakini Mungu akanitazama kwa jicho lake la huruma, akabariki njia zangu, akabariki uchumi wangu.
Asante sana. Yaani hata kama usiendelee kuimba, nimekuelewa, nimekusikia.
Una kipaji kikubwa sana na utaenda mbali. Yaani umebarikiwa na kipaji ambacho ni tofauti kabisa, ni cha kipekee. Kwa hiyo ni kujua jinsi gani ya kutumia hicho kipawa chako. Unaweza ukakaribia, mengine tutashughulikia.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Mungu ni mwema sana. Anazidi kututumia waimbaji wenye vipaji vikubwa sana. Asante Mungu, asante sana, asante.
Unajua kufurahisha, unajua kufuta machozi, umenipa kicheko cha zaidi. Walinitenga kwa sababu ya ufukara wangu, lakini Mungu kanitazama kwa jicho lake la huruma, akabariki njia zangu, akabariki uchumi wangu. Walizima taa nisione mbele.
Karibu dada, unaimba vizuri.
Asante.
Si nikwambia unaimba vizuri.
Asante.
Karibu studio yetu, Studio B Young Dynamic Studio. Sasa hii ni Studio B. Kuna ile studio ya kwanza tulikuwa juzi, nakumbuka, yani iliyopokea. Hapo ndipo sasa Studio A. Studio B ndio hii ya mixing na mastering peke yake, ambayo inaruhusu watu kama wewe peke yake mmoja tu anakuja kucorrect ama kuleta ideas anafeel kuweka.
Naona mambo yenu mmeyapanga vizuri.
Asante sana kabisa. Hebu hii kipaji na ulikuwa nayo wapi hii kipaji yote hivi?
Hii kipaji nilikuwa nayo, sasa nilikuwa sijapata mtu wa kunisupport. Ila naona IGSU inaenda kunifikisha kwa ndoto zangu. Kwa kweli Mungu awabariki.
Wewe nafaa.
Najua waimbaji wengi wana vipaji vya kuimba kama mimi, ila hawana uwezo wa kutosha kusema nyimbo zao zitoke.
Yeah.
Na hata church kuna wenye najua kuna nyimbo nzuri, ila sasa ile uwezo wa kutosha kusema watoe nyimbo zao. Ila on Sunday nikienda nitawaambia wakuje kwa IGSU. Yeah.
Kweli.
Ndio.
Karibuni sana. Sasa unafaa kushukuru IGCU jameni.
Ndio.
Unafaa kushukuru IGCU because umepewa support 100% bila tashwishi yote, si ndio?
Ndio. Yeah.
Acha nikueleweshe vizuri. IGCU tunafanya kazi pamoja. IGCU tulisign contract na Young Dynamic Studio. Tunafanya kazi pamoja ili tusaidie nyinyi watu ambapo hamna usaidizi, hamna uwezo. Lakini karibu sana kabisa. Hebu hivi, ako wapi dadako? Sababu jana alikunywa pombe kama ng'ombe inavyokunywa maji. Mtungi.
Lakini kwa nini huwa mnampea pombe anakunywa?
Hamna, sio mtoto mdogo huyo, huyo ni mtaalamu hapo wa town.
Hata kama. Ila na nyinyi mnafanya makosa, kama jana mlimwachilia saa 9 ya usiku. Hamna roho ya utu.
Mimi na regret.
Alifika saa 9 saa 10 za asubuhi.
Hapana.
Mko mnaacha kumnunulia hizo pombe.
Kwani ni mtoto mdogo huyo?
Ama kwa sababu ni mpenzi wako, ila unafanya makosa.
Mpenzi wangu mgani huyo anakunywa pombe kama maji. Mimi nilimwachilia saa 6 nikamtuma na gari na dereva akamfikisha huko nyumbani. Ama alipita sehemu nyingine kulewa. Unajua dadako ni mtoto wa mjini huyo. So masaa zangu za kufanya kazi zimefika, ndizo hizi. Naomba uniruhusu nikufanyie wimbo yako peke yangu nikifocus ili niweze kukabidhi. Nipigie mkubwa wa IGCU, nimkabidhi wimbo, nitakutafuta.
Yeah. Asante.
Utapata wimbo wapi?
Ndio.
IGCU, sio hapa.
IGSU.
Kwa sababu sisi tunatumika na wakati. Mambo mengine ombe dada yako kabisa, abadilike. Mimi nataka kuoa. Maji haokoka, mimi siwezi nikamuoa. Unaona mimi niko nazeeka.
Sasa kama huwezi kumuoa, kwa nini mnamtumia tu mna? Yaani kumtumia tu hakuna malengo.
Kwani unamtumia ni mtoto mdogo? Na venye mnafanana, utaenda na wewe.
Hai, tena hiyo.
Na regret.
Atabadilika. Mungu atabadilisha mbebe.
Na regret.
Aya, acha niwaache, Mungu awabariki.
Fresh.
Sawa. Kazi njema.
Fresh.
Aya. Nuru yangu ni wewe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko salama, tunamshukuru Mungu. Sote tunaendelea vizuri. Sijui labda na nyinyi huko. Mungu asifiwe.
Jana nilikuwa studio, walikuwa wana mix ile wimbo. Mungu atasaidia na atatusongesha mbele tu. Mungu awabariki kabisa kunisupport. Samahani kidogo Apostle. Nilikuwa na ombi kidogo tofauti na kuwashukuru. Ndio. Nilikuwa niko na mdogo wangu, hata ni pacha wangu. Yaani ameshindikana, ametushinda mimi na kaka. Wakati wazazi wangalika alikuwa anaingia church, hata tulikuwa tunaimba pamoja. Lakini tangu wafanya ajali, kwa sababu walifanya ajali wakakufa wote pamoja. Yaani tangu hiyo siku mambo ya church usimuulize, mambo ya kuomba usimuulize. Hivi yeye ni mlevi, ni malaya, anaimba ba. Kama tangu jana hajakuja nyumbani, ana hapa hatujui ako wapi. Anaimba ba, kuimba ba mimi kwangu sioni kama ni vibaya, lakini sasa ukichanganya na umalaya, ukichanganya na kunywa pombe, hiyo ni mbaya sana. Nilikuwa naomba kama inawezekana mtusaidie kumshauri hata kwa maombi. Yaani sisi tushashauri, tushasema, tunachoka. Yeye na kaka sasa ni fujo za kila siku. Pastor Kunda atusaidia. Kama unaweza pata muda katikati ya wiki ukuje nyumbani uonane naye mzungumze. Mungu anaweza kumsaidia. Yaani ametushinda hapa yeye na kaka ni fujo za kila siku. Wewe ukimwona Mungu anaweza kukuambia huyu ana shida gani ama kuna nini, sisi hatujui. Kwa sababu mambo anafanya sidhani kama ni yeye. Inawezekana kuna pepo ako naye. Mungu awabariki. Kaka, yaani unanishtua we.
Walai, walai, walai.
Kaka unadhani ni nani we?
Umeshtuka?
Ngeni chamba we.
Umeshtuka kwani?
Hey.
Ah, na nani umekuwa ukizungumza naye?
Ni Apostle ule mwenye anaongoza IJS Ministry.
Ah.
Ule mwenye ananisaidia kwa mambo ya kuimba. Sasa mimi nilikaa nikafikiria.
Na mambo ya studio. Ah.
Sasa mimi nilikaa nikafikiria, huyu dada yetu hatuwezi kumshauri sisi peke yetu. Inabidi tutafute watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, wao watusaidie kwa maombi pia hata kumshauri, kwa sababu sisi huenda naona tuko sawa sawa, ile watu wakubwa wakimshauri huenda naweza kasikia.
Kabisa. Eh. Yaani namngoja tu, namsubiri akuje. Mbona hata nimefunga gate, nimefunga mlango, nimefunga. Na ngoja tu akuje, nene nikafungue kisha nikafunge. Pepo zake nitazishughulikia. Zile zenye zitabaki apostle ndo atakuja kuzimalizia. Nampiga. Yaani leo mimi nataka nimpige.
Hapana, achana na hayo tu. Sasa kaka utakuwa unampiga kila siku mpaka lini?
Leo ngumi moja anaruka kule.
Nani na kubadilishwa na Mungu tu, maombi peke yake.
Umeona ile pepo ya Naria usipoiwasha mangumi, yani kumpiga huyo haziwezi sikia.
Yaani, unadhani si kila mapepo ni ya ngumi, ni ya kupigwa ngumi.
Apostle akuja azitoe na maombi, mimi niko huku action, mimi ni mtu wa mkono.
Sasa mtapigana ule?
Napiga.
Unasahau kama ni kichwa ngumu.
Mimi hata niweza leo mimi naenda kumsubiri.
Yaani mtapiga. Basi acha hasira.
Naenda kumsubiri.
Acha na tumuombe.
Hapana.
Sasa mimi nataka nipike uji, nitakwambia nikimaliza. Hata sukari sio iko wapi? Wow. Naria, hii kitu nimeweka hapa. Kuna mgeni anataka kuja kuniona. Tafadhali usiniaibishe. Ni mpenzi wako? Ama ni Mungu wako kiasi unaniambia ati nisikuaibishe? Ama ni president anakuja kuangalia? Hata ndio yeye anapiga. Hello? Amena. Umefika kwa gate? Sawa, hata nikuone.
Asante sana. Kumbe hapa ndo mnaishi?
Tunaisha.
Wow, Mungu ni asante sana, Mungu ni mwema.
Karibu basi. Karibu.
Nimeshukuru sana. Mnaendelea vizuri?
Tuko salama, tunamshukuru Mungu.
Wow, nice. Habari yako binti? Unaitwa nani binti?
Dada simwambie. Mchungaji anaitwa Naria, mimi ni Alia.
Anaitwa Naria. Na wewe ni Naria.
Yeye ni Naria, mimi ni Aria.
Wow, nice. Nashukuru kufika salama mahali hapa na nimefurahi sana kuona mnapoishi watoto wa Mungu. Oh, huyu ni yule pacha wako uliniambia?
Ndio, huyu ni pacha wangu.
Wow, mmefanana sana.
Asante.
Labda utofauti pekee ni tabia. Lakini kwa vile Mungu alivyowatengeneza, mumefanana sana, hauwezi kutofautisha. Kwa nini kumleta kwa IJSU Ministries?
Huyo ni kichwa ngumu. Lakini Mungu atamsaidia.
Usiongee hivyo. Mungu mwenyewe ana makusudio yake. Kama mtu hajachukua njia ama kubadilika, muda unakuwa haujafika. Usiwe na shida, Mungu atamleta. Unakumbuka nilikuahidi kwamba nitakuwa karibu sana yako na ndugu yako. Na ndiyo maana leo nimeamua kuweza kupita hapa ili kuwaona mnavyoendelea. Tafadhali Nalia, ningeomba kuomba na wewe kidogo, kwa sababu kama mtumishi wa Mungu nikitazama Mungu alivyokuumba hajakutengenezea njia mbaya. Mungu alikutengenezea njia nzuri ambayo iendayo katika maisha ya milele, njia ya mwanga. Lakini kuna pepo fulani ambaye aliingilia maisha yako, anataka kukubadilishia njia ili uweze kwenda katika njia mbaya ambayo itakupeleka katika kifo. Na pepo huyo ningeomba kidogo uweze kupiga magoti ili tuweze kumuondoa katika maisha yako, uweze kutumikia Mungu kama ndugu yako Alia anavyofanya. Maana nikitazama naona kuna pepo ya umalaya ambaye ameingilia maisha yako. Tafadhali piga magoti tuweze kuomba pamoja.
Mchungaji, usinizoee. Unaona nimekuheshimu, nimejitahidi kukaa kimya. Hivi unaniambia nikupigie magoti. Wewe ni Mungu nikupigie magoti?
Shababababa la baba shakala saka sokotoko saparakasa.
Haki wachungaji.
Majibu yako unayoyatoa ni tofauti sana na matakwa ya Mungu kwako. Mimi nikitazama kiroho naona kabisa si wewe unaizungumza, bali kuna pepo ambaye amekuingia, na pepo huyo anasababisha wewe uweze kuwa na tabia mbaya mbaya ambazo si tabia zako.
Usione rangi yangu mchungaji. Kama naomba muombee Naria waachane na mimi.
Piga magoti bwana, mbona una kiburi na dharau? Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeamuru, nimesema.
Mnataka kuona uchizi wangu, si ndio Naria?
Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru pepo huyo aweze kuondoka katika Naria!
Naria!